Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa tunaendelea zaidi na zaidi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya mubashara kabisa katika jiji la Dar es Salaam. Hakika tuko vema kabisa. Leo ni siku ya Jumatatu. Watoto wa mjini wakisema it's a blue Monday. Ni kweli tumependeza vizuri na tunaendelea zaidi na zaidi. Serikali imetoa mwongozo kuhusiana na sekta mbalimbali juu ya ushiriki na umiliki wa wananchi katika uchumi wa sekta hizo. Lakini leo tutajikita katika sekta ya madini. Kwa namna gani basi wananchi na hasa sisi wa Tanzania tunaweza kushiriki na kumiliki uchumi katika sekta ya madini? Katika kuzungumzia jambo hili basi ninaye Profesa Idrisa Kikula, mwenyekiti wa Tume ya Madini, Wizara ya Madini, ambaye ametoka Dodoma kuja jijini Dar es Salaam na hasa kuzungumza nasi nawe Mtanzania kuhusiana na namna gani unaweza ukashiriki katika kukuza uchumi katika sekta hii ya madini. Karibu sana Profesa. Pole sana safari.
Nakushukuru. Nakushukuru sana.
Karibu sana. Hali kadhalika ninaye Teresia Ngole, yeye ni kamishna msaidizi wa madini kutoka Wizara ya Madini. Karibu sana.
Asante sana.
Pole na safari bwana.
Asante sana.
Lakini hakika wananchi watatuelewa vema kabisa kwa sababu lengo lenu ndio hilo.
Ndio hilo.
Kabla hatujazungumzia mada hii ya ushiriki na umiliki wa wananchi katika sekta ya madini, tugusie yale mazungumzo yetu ambayo yale mazungumzo ya Wizara ya Madini ama serikali ya Tanzania na kampuni ile ya Barrick, ambapo tayari tumeshatengeneza kampuni moja ya Twiga. Kwa hivi sasa tumeanza kuona mafanikio mpaka hivi sasa tangu kuunda ile kampuni moja ambayo ya Twiga.
Muda ni mdogo mno kuweza kusema kuna mafanikio, labda tu kwamba yale mambo ambayo yalikuwa hayapendezi hapo nyuma na ile kampuni nyingine ile kwa kweli imewekwa pembeni pembeni.
Ndio. Pembeni, ndio.
Kwa hiyo tumeanza vipya. Kwa hiyo tusubiri, tupeane muda kusudi tuone kitu gani ambacho kinaendelea katika utaratibu huu mpya.
Lakini mwanzo unaonekana mzuri katika ile structure za uongozi na kwa namna gani share tutagawana mzuri.
Mwanzo unaonekana mzuri, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Sawa. Au Teresia ulikuwa unataka kuweka neno katika hili?
Nadhani kama ambavyo mwenyekiti Profesa Kikula amesema, actually lengo na dhana zima ya kuanzisha kampuni ilikuwa ni kulinda maslahi ya nchi na wananchi ili nchi iweze kufaidika ipasavyo kutokana na sekta ya madini.
Amesema. Sawa sawa.
Na ndio maana kampuni hii imeanzishwa kwa muktadha ule ule ili kuhakikisha kwamba management, utawala mzima na usimamizi wa rasilimali madini unaboreshwa zaidi ili kuhakikisha kwamba wananchi na nchi inafaidika kupitia sekta ya madini.
Kwa hivyo hivi sasa mpo katika hatua gani?
Ipo kwenye hatua za mwisho, na kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akilisimamia kwa karibu hivi karibuni akiwa ziarani kanda ya Ziwa, amesema hivi karibuni makubaliano yanaweza yakasainiwa. Nadhani mlipata kwenye vyombo vya habari. Kwa ni bado ipo kwenye mchakato, lakini kikubwa ni kwamba serikali ina share asilimia 16 na wale wawekezaji kwa maana Barrick wana share asilimia 84 ambayo inabaki. Lakini kimsingi ni kwamba kampuni hii itasimamia kwa pamoja namna uvunaji wa rasilimali madini kwa manufaa ya nchi na mwekezaji. It's a win-win relationship.
It's a win-win relation. Na ile organization structure tayari imeshaanza kutengeneza.
Ipo kwenye process kwa sababu imekuwa ikisimamiwa na kamati mbalimbali.
Iko kwenye process.
Nadhani ipo kwenye mchakato wa kutengeneza hizo structure namna ambavyo itasimamia.
Sawa.
Lakini cha msingi nadhani makubaliano ya awali yako vizuri tayari na yamejitahidi kuangalia kwamba nchi inanufaika.
Sawa sawa. Sasa tujikite katika, tulikuwa tuna nani kwanza tuangazia tumefikia wapi. Tujikite kwenye mada yetu ya leo ambayo imewatoa Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Local content.
Hii ushiriki na umiliki wa wananchi katika uchumi wa madini. Nini maana ya dhana hii, labda mtazamaji wetu angeweza kufahamu?
Labda turudi nyuma kidogo, Mheshimiwa mtangazaji, turudi nyuma kidogo hii dhana ya ushirikishwaji wa wananchi. Nadhani wengi wenye umri wetu na kurudi nyuma kidogo watakumbuka. Mwalimu Nyerere alisema, jamani, tusikurupuke katika uchimbaji wa madini.
Sawa sawa.
Alisema madini hayaozi. Madini hayaozi.
Hayaozi.
Hebu tuyaache kwanza mpaka tuwe tayari. Sasa tafsiri ya usemi kama huo ni kwamba Mwalimu alikuwa anataka uchimbaji wa madini na wazawa nao wafaidike. Naamini alikuwa na uzoefu, aliona jinsi ambavyo sekta ya madini ilikuwa inafanywa ovyo. Mathalani Waarabu walichimba madini.
Wakaja Wajerumani walichimba madini. Wakaja Waingereza walichimba madini kabla ya uhuru. Taratibu hazikuwepo za wananchi, taratibu na wafaidike katika hiyo.
Taratibu na sheria za kulinda.
Ndio maana Mwalimu alisema jamani, haya madini hayaozi. Tukaja baada ya uhuru, sera ya madini ya 2009 iliwekwa tayari, ambayo ndio ilizaa sheria ya madini ya 2010. Lakini ile sera ile nayo iligusia masuala ya local content, ushirikishwaji wa wananchi ilizungumzia, lakini haikukazia sana. Sasa hii sheria mpya hii 2017 ndio iliweka wazi kabisa inataka kitu gani.
Sasa
Na kwa bahati nzuri kama ambavyo tumezungumza,
ndo mwongozo wenyewe ndo
mwongozo ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kuagiza kwamba sekta zote sasa ziangalie zione namna gani watatimiza matakwa ya hizi guidelines. Sasa kwenye sheria ya kwetu sasa na sisi ikabidi kwenye sekta ya madini kuwe kuna kanuni. Hii ni mwongozo wa sekta mtambuka, sekta mbalimbali. Sasa kuna mwongozo ambayo ni kanuni za sheria ambayo inajikita kwenye madini tu, ndio tuanzie hapo. Na pale kuna vitu vya aina nyingi, yani kuna matakwa ya aina nyingi. Mathalani unapozungumza dhana nzima ya local content maana yake nini? Maana yake kwamba nchi ifaidike na uchimbaji madini. Na kuna msisitizo mkubwa sana kwenye mambo ya procurement. Procurement. Sasa unaweza kuwa Manunuzi, unaweza kuwa wala sio kununua kwa maana unatoa hela.
Manunuzi yale.
Manunuzi, utakumbuka kule nyuma kule utakuta wachimbaji au wachimbaji wa madini wakubwa, wakati wakubwa walikuwa wanunua mchicha mpaka kutoka nani? Kutoka nchi jirani Kenya. Hivi sisi wa Tanzania hatuna mchicha?
Kuna watu wengi
Walikuwa wananunua nyama toka huko nje. Hivi sisi nyama yetu ya Kongo ile nyama safi kabisa huwezi kuinunua hivi. Hali kadhalika walikuwa wanapata huduma kwa mfano za ulinzi, makampuni toka South Africa yaje afanye kulinda kwenye migodi.
Hatuna watu wa kulinda.
Hivi sisi hatuna, sisi mpaka sasa hivi tuna Suma, JKT, tuna makampuni kibao ambayo yanaweza kufanya kazi hiyo. Lakini vile vile masuala ya kisheria, walikuwa wana procure services za wanasheria toka nje huko na wapi na wapi na wapi kuja kufanya hizo shughuli, wakati sisi tuna watu wamebobea mambo ya sheria kibao hapa. Kwa hiyo hayo ndio yanazungumzwa.
Hiyo ndio dhana ya ushiriki sasa.
Ushiriki sasa. Kwamba wanavyofanya kazi kule ya uchimbaji, wale wachimbaji hawa Watanzania sasa wanafaidika na nini? Wanaingiaje hapo?
Na hasa wale katika maeneo ambayo yanazunguka
na wale kwenye mgodi kwenye unazunguka mgodi licha ya nani ya kuna kuzunguka hapa sasa kule kuna dhana nyingine inaitwa CSR. Hiyo tofauti kidogo tutaizungumza.
Okay.
Sasa utakuta kwamba kulikuwa kuna mapungufu mengi. Sasa ndio tunajaribu kuyarudisha. Na swala lingine kubwa kabisa, mishahara. Nalo linaingia kwenye local content. Mishahara ya wafanyakazi wazawa wa Tanzania na wa nje tofauti, ingawa sifa zao ni hizo hizo. Utakuta mtu wa nje anapata mshahara mkubwa sana kuliko Mtanzania, japo sifa ni hizo hizo. Sasa na hilo na sisi tunaliangalia, na utakuta kwa mfano payroll, mishahara, fungu kubwa linatoka kwenye mishahara, lakini ukiingia ndani mle unakuta kwa kweli Watanzania wanapata mshahara kidogo na wale wa nje mkubwa. Sasa local content inaingia hapo. Local content vile inaingia kwa maana kwamba kama ujuzi wa Mtanzania uko chini kidogo, inabidi aendelezwe na kuwezi kuna utaratibu ambao tunaita succession plan, kwamba baadaye wazawa ndio wawe wengi zaidi kwenye ule operations za ule mgodi, kusudi naye afaidike. Huyu mzawa akifaidika ana mnyororo mrefu sana, ana ndugu, ana nani, ana watoto, anafanya hiyo. Ndio dhana kwa kifupi kabisa, hiyo dhana ndio dhana ya
Sawa sawa. Bwana Teres, tumesikiliza profesa kafafanua vizuri kabisa dhana yenyewe, na watazamaji wangependa kufahamu ni nini na umuhimu Gani katika dhana hii ya local content?
Ya, ndugu mtangazaji, dhana hii ya local content ni dhana ambayo kimsingi ni lazima sisi kama nchi ambazo tunajaribu kuleta maendeleo kwa ajili ya watu na nchi, ni kwa kweli lazima tuikumbatie hii dhana kama ambavyo mwenyekiti wa tume Profesa Kikula amesema. Ukiangalia dhana nzima ya local content, msingi wake ni kwa sababu nchi ilikuwa inapata, sio kwamba haipati, inapata kidogo, lakini haikufaidika ipasavyo.
Ndio.
Ipasavyo. Sasa kutokana na hilo ndio maana ikaja dhana nzima hii ya local content. Kwa mfano mathalan, unaweza ukaona tumekuwa tukikusanya kweli mapato kutokana na sekta ya madini. Kwa mfano mwaka jana tumekusanya karibu bilioni 335. Mwaka huu tunatarajia kukusanya karibu bilioni 470. Sasa hizi hela ukiziangalia, kwa mfano bilioni 470, unaweza ukakuta kwamba hata ukitaka kutengeneza barabara hapa na Morogoro hivi inaweza kafika Morogoro hivi. Kwa hiyo huwezi kuona ile tunaita optimization, ile maximization, yani kwamba si mapato makubwa hivyo, na ndivyo nchi nyingi sana ambazo zina utajiri wa mali asili ya madini wanapata hiyo shida. Sasa ili kutanua ule wigo wa nchi kufaidika katika sekta ya madini, ndio maana dhana nzima ya local content inakuja. Namna gani tunaweza tukapata matokeo chanya ya maendeleo kiuchumi na kijamii. Kwa ndio maana swala ambalo linakwenda na masuala ya uchumi, lakini pia na masuala ya kijamii, kwa mfano ajira. Na ndio maana sasa umuhimu wake unakuja kwa sababu kwa kukumbatia dhana ya local content unaweza ukaongeza wigo wa benefits, wa mafanikio ambayo nchi inapata kutokana na sekta ya madini kiuchumi, lakini pia kijamii, kwa maana ya ajira. Kwa mfano, moja kati ya mambo ambayo yanasisitizwa sana kwenye local content ni masuala ya uongezaji thamani madini ambayo yanafanyika ndani ya nchi. Sasa ukiongeza thamani madini ndani ya nchi, maana yake ni kwamba kodi zitakazolipwa, zile kodi stahiki zitaongezeka, ule wigo wa kodi, lakini pia utakuwa umetoa ajira kwa sababu ilikuwa inafanyika hapa nchini. Sasa hii yote ni maslahi mapana, ndio wanaita broad socio economic benefits kutokana na sekta ya madini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo dhana hii actually ndicho ambacho inajaribu kukielezea kama ambavyo mwenyekiti Profesa Kikula amesema.
Profesa, unataka kuongeza jambo?
Nataka kuongezea kwamba hii dhana ya local content, ndugu zangu wananchi, sio Tanzania peke yake. Watu watapiga kelele, wao Tanzania imeweka sijui vitu gani vitu gani vitu gani. Kwa hiyo dhana ya local content sio Tanzania peke yake, ulimwengu mzima kuna kitu kama hiki.
Guidance for Government Local Content Policy.
Na hii nilikwenda kwenye mkutano Geneva, ulimwengu mzima ulikuwa pale, tukawa tunazungumzia haya.
Kwa maana tumechelewa sisi,
Tumechelewa na kwamba kujikita kwenye sehemu mbalimbali inategemea na nchi. Kwa hiyo sisi tumetengeneza guidelines za kwetu sisi kama Tanzania, lakini dhana pana ya local content sio ya Tanzania peke yake. Kwa hiyo wale wawekezaji wasianze kupiga piga kelele
Kwamba kwa nini imekuja sasa hivi?
Hapana, Hii ni dhana ya kiulimwengu.
Kwa nini imekuja sasa hivi? Kwani wameshaanza kupiga kelele?
Tutakwenda hapo mbele tutakwambia. Tutakwambia kwa sababu kuna wanalalamika sijui local content kitu gani. Kuna kitu kingine ambacho kinaitwa, ambacho kinaendana na local content, kunaitwa integrity pledge. Integrity pledge ni kiapo. Unapojaza zile form zile za local content, unapewa na local inaitwa nani, integrity pledge. Integrity pledge ni kiapo, unaapa kwamba wewe utashughulika yote hayo kwa mujibu na kwa utaratibu wa nchi. Ni kiapo. Sasa wanapiga kelele wengine, oh, sasa kiapo cha nini sijui na nini, mara local content, mara sijui integrity pledge. Nasema hapana, hivi vitu vinakwenda pamoja kwa sababu matakwa ya taratibu zetu ni kwamba lazima kuwe kuna local content. Sasa sisi tunakutaka kuweka sawa sawa sasa ujiingize mwenyewe kwamba unaapa kwamba utafuata taratibu zote ambazo ziko kwa mujibu wa sheria.
Kwa mujibu wa maelezo ulieleza Profesa, na kwa mujibu wa reference, kwa maana kwamba marejeo uliotueleza ni kwamba dunia nzima ndo hali ilivyo. Lakini kwa nini unafikiri wawekezaji hivi sasa tunapotaka kuweka mwongozo mzuri wa kuweza kufaidika na wananchi kushiriki wanapiga kelele? Kwa nini unafikiri wanapiga kelele?
Mheshimiwa mtangazaji, haya mambo ni kawaida. Ni kwamba zamani walizoea dezo, walizoea kufanya yale wanayotaka wao bila sisi kama taifa kuwa ndio tumeshika usukani na wao tumewapakia huko nyuma.
Sasa wanataka wao watupakie nyuma huko, alafu wewe ndio waite usukani kwenye nchi yetu, haiwezekani. Sasa walikuwa mazoea yale, mazoea si utakuja wimbo unasema mazoea nini? Mazoea ni tabu.
Mazoea na shida.
Walishazoea, lakini sasa sisi tunaweka mipangilio mizuri mizuri kwa maana ya sisi wenyewe na wale wawekezaji waweze kupata win-win situation kama ndugu yangu alivyosema, win-win situation. Wao wapate na sisi tupate, lakini sio wapate upande mmoja.
Sawa sawa. Ndugu yangu Teresa, unafikiri utakuwa ni mwarobaini sasa wa kuweza nasi kunufaika na taifa kuweza kupata mapato yake na wananchi kuweza kunufaika kutokana na rasilimali ambazo tunazo hapa nchini?
Ndugu mtangazaji, Bwana Jamal, mimi nadhani, sio nadhani, ninaamini kwamba hii ndio njia pekee ya hizi nchi kufaidika. Na labda nikurudishe nyuma tu, Mheshimiwa mtangazaji, dhana hii pia ilijadiliwa na Umoja wa Nchi za Afrika kwa maana AU. Kuna kitu kikaanzishwa kinaitwa African Mining Vision. Ni dira ya Afrika kuhusu masuala ya madini. Sasa dira hii pia inazungumza namna ambavyo Afrika itaweza kutumia rasilimali zake kwa maana ya local content ili kuboresha maisha ya wananchi na nchi kwa ujumla. Na kama ambavyo Profesa Kikula mwenyekiti amesema, dhana hii si ya Tanzania, kwa sababu leo Bwana Jamal ukienda Marekani, inapotangazwa nafasi ya kazi, wewe na Marekani hamwezi kuwa na nafasi sawa. Ni lazima Marekani atapewa nafasi, zile nafasi ambazo hazina watu wenye uwezo ndani ya nchi ndio watachukua kutoka nje. Kwa dhana nzima ya local content ni kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki na kuwezeshwa, kumilikishwa na kufaidika na sehemu ya faida ya uchumi wa madini. Na hii ipo kama ambavyo profesa amesema kwenye masuala ya procurement, kwa mfano kwenye masuala ya manunuzi ya bidhaa na huduma. Nitakupa mfano mheshimiwa mtazamaji, mtangazaji. Kwa mfano unaweza ukafikiria ni kuna kiwango gani, kuna biashara ya kiwango gani. Nikikupa mfano tu mgodi wa Bulyanhulu peke yake, ukiwa kwenye full operation, ukiwa unafanya kazi katika kiwango chake kabisa, kuna potential ya karibu 1 trillion ya kufanya business. Nasema hivyo kwa maana gani? Kwamba yale manunuzi tu, thamani ya manunuzi ya mgodi wa Bulyanhulu kwa miaka mingi kwa wastani imekuwa ikirange kwenye karibu dola 350,000, milioni 300 na milioni 350. Sasa dola milioni 350 ukibadilisha kwenye hela zetu hizi inaelekea kwenye milioni 900, bilioni 900 mpaka trilioni 1 hivi. Huu ni mgodi mmoja. Huu ni mgodi mmoja wa Bulyanhulu. Bado hapo hujazungumzia mgodi kama North Mara, hujazungumzia mgodi wa Buzwagi, hujazungumzia nani GGM. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo volume ya business, hiyo trade volume ni kubwa. Kama unazungumzia mgodi mmoja trilioni 1, ina maana kwa migodi mikubwa hii kuna nafasi ya biashara ya karibu trilioni 5-6 hivi. Sasa hii nafasi kama wazawa wangeweza kuchangamkia hizi fursa, maana yake uchumi wa nchi ungetanuka sana. Na ndio kitu ambacho serikali ya awamu ya 5 inakipigia kelele kubwa sana. Yaani kama kuna kitu ambacho Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anajaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba wazawa, ndio maana inaitwa serikali ya wanyonge, kwamba wazawa wafaidike na hizi rasilimali, maisha yao yabadilike kutoka pale yalipo yaende kwenye hatua nyingine zaidi, lakini na nchi pia ibadilike na kukua kuweza kutoa huduma mbalimbali. Sasa hii ndio dhana nzima ya local content. Kwa hiyo naweza nikasema ni mwarobaini kwenye matatizo.
Mwarobaini Kwa mujibu wako, kwa mujibu Bwana Ngole anasema kwamba sheria hii ama mwongozo huu umejadiliwa na nchi za Afrika na imekuja kutokana na kufanya utafiti na kuona kwamba hivi kwa nini nchi hizi za Afrika zina rasilimali nyingi, madini, lakini kwa nini bado maskini? Ndio maana yake nafikiri ndio ulikuwa unamaanisha hivyo. Profesa, tueleze, pamekuwa na sheria mbalimbali zimekuwa zikitungwa, pamekuwa na tume zinaundwa zinafanya utafiti na kuja na mapendekezo. Sheria ya mwaka 2017 na sheria ya mwaka huu 2000 na sheria hii mpya ambayo iko hivi sasa zina tofauti gani?
Tofauti ipo, tofauti ipo. Kwa mfano moja tu, mfano mmoja, ile offshore account. Wawekezaji walikuwa wanataka hela zao zile ambazo wanawekeza hapa zikae kule nje, si ndio? Hilo wamelipiga kelele sana. Lakini sasa sheria inasema hapana, hii mambo ya offshore account hapana, hela lazima iwe hapa. Sawa, kuna mapungufu lakini yanazungumzika. Kwa hiyo ni taratibu tu, lakini wenzetu wawekezaji wanakuwa wagumu, wanaona kama wanaonewa na hawaamini utaratibu wa nchi kwamba inawezekana hela zao zikaja hapa kusudi wazitumie. Tuzione zinavyotumika, tusidanganywe.
Lakini hiyo ni tofauti kubwa sana kwenye nani sheria hii mpya ya 2017 kuweka hizi offshore account, alafu na ile 16% ile free credit interest kwamba mwekezaji akiwekeza tu nchi nayo ina 16% kama alivyosema ndugu yangu kule, ina 16%. Hizo hazikuwepo huko nyuma, hazikuwepo huko nyuma, lakini sasa zimewekwa pale. Kwa kweli mwanzo mgumu, lazima tutasugua na tutafika mara tutaelewana tu. Tutaelewana.
Ndio faida hizo. Faida ni hizo hizo ama kuna nyingine za
Labda mwenzangu nisaidie kama
Bwana Teresi, kwa sababu mimi napata shida kwa sababu wawekezaji kwenye ile wanasema negotiation, bargain, wako makini sana. Sio kwamba wanalalamika ama sio kwamba wanaona kwamba wanaonewa, ni ile negotiation bargain, kwenye kubargain. Kwa hiyo wanaangalia kwamba wapi wanaweza wao wakanufaika zaidi na kuweza kupata zaidi kwa kutumia techniques mbalimbali. Wewe unaweza ukawa unaona kama wanaonewa au wanalalamika, lakini katika ile kuangalia wananufaika vipi. Sasa hebu tueleze kama profesa alivyosema hizo faida za alizozieleza, ni zipi faida nyingine katika sheria hii mpya tofauti na ile ya mwaka 2017?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kikubwa kwenye sheria ya mwaka 2017, mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017 yalikuwa centered kwenye kuhakikisha kwamba nchi inanufaika na rasilimali madini. Na hiyo ndio haswa ajenda kubwa ilikuwepo katika mabadiliko ya sheria. Na ndio maana katika mabadiliko ya sheria kuna sheria ilitungwa inaitwa Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty, kwa maana kwamba maslahi mapana ya nchi yetu yanalindwa kwa ajili ya maendeleo ya watu na nchi kwa ujumla. Sasa kwa kuzingatia hilo, kama ambavyo profesa amesema, hivi vitu vilikuwepo kwenye sera. Hivi vitu vilikuwepo kwenye sera. Sera ya mwaka 2009 inazungumza namna ambavyo wananchi lazima wamilikishwe. Lakini pia ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imezungumza kwa mapana na marefu namna ambavyo wananchi wanapaswa kuhusika kwenye uchumi wa madini. Lakini pia dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 imeshadidia kwa kiwango kikubwa kwamba ni namna gani nchi ifaidike, na inazungumza kwamba kwa mfano GDP ambayo sasa hivi ipo kwenye 5% ifike mpaka 10%.
Sawa sawa.
Sasa haya manufaa yote haya sheria ile mpya ndio imeyaweka sasa kwenye nafasi yake. Kwa sababu kwenye legislation, kwa maana sheria ilikuwa kwenye sera ipo, kwenye dira ipo, ipo kwenye African Mining Vision, lakini on the ground ile implementation yake haikuwepo kisheria. Na hili ndo kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya kuhakikisha kwamba hii sheria sasa inawekwa kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Kabisa.
Tuna kila sababu ya kumpongeza. Lakini ni nini msingi wa mabadiliko haya ya kisheria katika hii local content? Profesa.
Msingi uko wazi. Msingi ni kwamba tulikuwa tunapunjwa, tulikuwa tunaibiwa, tulikuwa hatufaidiki kama nchi kwenye rasilimali yetu madini. Huo ndio msingi. Lakini nipende tu kurejea aliyozungumza mwenzangu kwamba ni uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya 4.
Uongozi na nia thabiti.
Na nia thabiti kwamba hapa kwa kweli tulitetereka.
Tulitetereka.
Lakini sasa tutaweka vizuri. Na hayo mambo kwa kweli sifa zote zote, shukrani zote ziende kwa uongozi mzima wa serikali ya awamu ya 4.
Sawa. Ni mafanikio gani yamepatikana tangu kuwepo kwa mwongozo huu na sheria hii?
Mwongozo
wa hii local content baada ya mabadiliko hayo ya sheria?
Tuko kwenye transition na labda tu niseme kwenye Tume ya Madini tuna kamati inaitwa Local Content Committee, ukiacha ile technical committee. Technical committee inashughulika hasa zaidi na masuala ya kutoa leseni na vinginevyo migogoro na kadhalika kadhalika. Lakini kuna kamati ya local content, na kamati hii pamoja na shughuli zingine ni kufuatilia. Kufuatilia kwa maana kwamba huyu mwekezaji tumesema kuna kanuni. Hizo kanuni zinaainisha vipengele mbalimbali ambavyo ni guideline ya yule mwekezaji anavyoajaze hizi sehemu mbalimbali za local content.
Sawa.
Akishazijaza zile inakuja aje sasa na kwa mfano employment and training sub plan lazima ajaze.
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 Kwamba ufafanue.
Atatrain, atawafunza wale wafanyakazi aliowaajiri.
Utaratibu ukoje? Ameweka utaratibu ukoje hapo?
Na ambao mtaufuatilia.
Aha, nakuja huko. Kuna swala la training sub plan, alafu kuna succession plan for positions held by foreigners. Kwamba inawezekana wataalamu wengi kwenye mgodi ni watu wa nje. Sasa kuna utaratibu gani ambao umewekwa kusudi hawa jamaa wa nje waweze waondoke, wabadili Watanzania ndio wafanye zile kazi. Sasa kuna mpangilio gani huo? Ipo hapa. Inasema
Sasa ndio hapo pale kwenye bargain negotiation kwamba kabla hajaingia kufanya makubaliano lazima aseme kwamba atawaleta wataalamu wake kutoka nje kadhaa. Si ndio maana yake?
Hatuanzii huko sisi. Sisi tunamwachia yeye mwenyewe aanze mwenyewe.
aanze Okay.
Sasa kishaanza sisi tunakwenda ku audit. Tunakuta watu wazao wako wangapi, watu wa nje wangapi. Sasa tunabana hapo. Kuna succession plan kwamba itakapofika muda fulani wazawa ndio watakuwa wameshika nafasi hizo. Ndio maana yake hiyo. Na lingine linahusu utafiti, lingine linahusu technology and kuna vitu vingi. Sasa tunampa hii form, anajaza. Akishajaza ile kamati yetu sasa na wataalamu wengine wanakwenda sasa kuaudit. Nilizungumza hapo nyuma swala kuhusu mishahara kwamba utakuta ile wage bill ni kubwa, mishahara ile mishahara Lakini utakuta sehemu kubwa ya hiyo wage bill ni watu wa nje au Waswahili wenzetu hao wanapata tunasema hapana.
ndani na nje.
Hapana. Kwa hiyo wanakwenda kujaza. Sasa hawa hii kamati yetu, hii kamati ya local content inakwenda sasa kukagua na kuona mapungufu na kuona kitu gani ambacho kinatakiwa kirekebishwe, na ndio wanapewa mrejesho kwamba jamani, hatujaridhika na kipengele hiki na hiki na hiki, hebu jirekebisheni. Kwa hiyo ni kuwasimamia wahakikishe kwamba hizi taratibu zinakuwa zinafuatwa kama ambavyo mwongozo unataka.
Sawa sawa. Labda mpaka hivi sasa changamoto ziko wapi Bwana Ngole?
Ya, labda Bwana Jamali nianze niongeze kidogo kwenye mafanikio. Nadhani ni eneo la msingi zaidi.
Sawa.
Kwa maana mafanikio kwenye upande huu kwa kweli tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Moja kati ya mafanikio makubwa sana Bwana Jamali ni kuanzishwa kwa kampuni ya Twiga Mineral Resources. Haya makubaliano ni structure ambayo dunia nzima haijai kutokea. Ukumbuke Barrick ni kampuni kubwa ya mgodi wa dhahabu duniani. Kwa makubaliano haya yamelinda maslahi mapana ya nchi. Kwa haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya tano.
Sawa.
Lakini pia mafanikio mengine ambayo tumepata makubwa, ukiangalia mapato yatokanayo na sekta madini yameanza kuongezeka. Kwa mfano, nadhani umefuatilia kuhusu masoko, tuna masoko karibu zaidi ya 28 29 sasa hivi nchi nzima, ambapo zamani kabla mabadiliko ya sheria hakukuwa na ukusanyaji wa maduhuli kutoka kwenye especially kwa wachimbaji wadogo. Lakini sasa hivi tumeboresha zile sheria za fedha, tumeondoa baadhi ya kodi kuwawezesha wachimbaji wadogo na mchango wao sasa umeanza kuonekana. Kwa kweli pongezi hizi ni kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa jeshi lake la mwamvuli. Nadhani wengi ni mashahidi. Mheshimiwa Waziri wetu Doto Biteko pamoja na Katibu Mkuu Profesa Msanjila wamefanya kazi kubwa kubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa sana ndani ya wizara kwa zaidi ya kulinganisha na kipindi cha miaka ya nyuma. Lakini kuna faida nyingine kubwa za ajira. Kwa mfano, ukiangalia zamani kwenye migodi unakuta ajira nyingi zilikuwa za wazungu, lakini sasa hivi naweza nikakupa Mheshimiwa mtangazaji, angalia mgodi kwa mfano Bulyanhulu, kati ya watumishi karibu 100 na kitu hivi wote ni wazawa. Lakini kwenye management pia kuna zaidi ya asilimia 98 kwenye management, kwenye senior na executive positions, kwa maana madaraka makubwa ya kuongoza hii migodi imekuwa ni wazao wameshika. Kwa ni mafanikio makubwa makubwa sana. Lakini kama ambavyo nimesema pia awali, mapato tumetoka kwenye makusanyo ya bilioni 198 huko, sasa hivi tupo kwenye makusanyo ya karibu bilioni 470. Lakini sio hilo tu, ajira, wachimbaji wadogo wameongezeka nchini, wamekuwa wengi sana. Biashara ya madini imeongezeka, tumejenga ukuta Mererani sasa hivi makusanyo yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mafanikio mengi sana ambayo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ndio mbeba maono, lakini pia viongozi wetu katika wizara ambao wamelisimamia swala hili kwa mapana na marefu yake. Kwa kuna mafanikio makubwa sana ndani ya nchi, na hii mimi nasema ni mwanzo tu, ni mwanzo, kwa sababu mafanikio mengine makubwa zaidi yanakuja na yanajionyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba yanakuja.
Lakini kila jambo halikosi kasoro. Changamoto ni zipi katika kusimamia usimamizi wa sheria hii? Kwa sababu kila jambo tunasema linafanyika kwa uzuri wake, lakini halikosi kasoro.
Ndio.
Kawaida hiyo.
Usimamizi wa sheria kwa kweli natukiri kwamba kutakuwa kuna matatizo. Tatizo moja ni lile, kwa mfano lile la utoroshaji madini, pamoja na nia nzuri kabisa za kuhakikisha nchi yetu inafaidika, Kuna wajanja wengine ambao wamekuwa wakifanya vitu vya ovyo. Hiyo ni wazi kabisa. Vitu vya ovyo. Wanatorosha madini, si wanapeleka si wapi, wanapeleka wapi. Lakini sasa serikali ina macho mengi. Serikali ina masikio mengi. Hao jamaa hawawezi kupuruchuka bila sisi, bila serikali kujua. Na kwenye taarifa za habari mbalimbali mtakuta wangapi wanakamatwa. Wanakamatwa, wanapata adhabu kwa mustahili kwa mujibu wa sheria. Utoroshaji sasa hivi unaanza kupungua. Na itachukua muda kidogo shule. Kwa mfano mzuri kabisa ni wa Arusha. Soko lilifunguliwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu nadhani, mwaka huu. Lakini ikadhihirika kwamba watu wengine wajanja wanakwepa lile soko, wanatengeneza masoko yao.
Hivi kwa nini wanakwepa? Ni bei ndogo ama ni nini?
Kwa kweli hatujui.
Shida ni nini?
Kwa kweli hatujui shida yao. Labda ni udanganyifu. Mimi naamini ni udanganyifu tu, kwa sababu lile soko lile ni kubwa, vyumba vipo vingi, vinaweza vikatumika wakafanya biashara yao, hakuna nayo buguzi. Ukilipa nani haba ya serikali hakuna atakaye, lakini bado wanajaribu kupita pembeni pembeni. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yanatatulika. Na sasa hivi tayari tumeshawarudisha kwenye mstari, watafanya kazi. Hiyo ni moja. Lingine turudi tena kwenye local content. Na kwa kweli kuna matatizo local content, kwa sababu tukitoa hizi forms hizi, hawa jamaa wenzetu wanatuwekea limlima hivi la taarifa hivi.
Kutaka kuonesha ili upate uvivu wa kusoma.
Inawezekana kuna nia ovu. Sasa huyu mtaalamu wa kwenda kuchambua pale anaanza kutumia hata wiki mbili anachambua sababu moja, na yako mengi. Yako mengi, yako hivyo hivyo. Sasa kamati yetu ya local content inajaribu kutengeneza utaratibu ambao hatuwezi kuwaletewa mabuku makubwa namna hii, tunaletewa ile taarifa ambazo tunazihitaji. Lakini lingine, mheshimiwa mtangazaji, ni shule. Ni shule kwa ujumla wetu. Tangu kuanzia kwa wachimbaji wadogo na wakati na kwenda, ni shule kwa kweli. Na hilo inabidi tujipange, tunajipanga vizuri kabisa kuweza kuwaelimisha.
Sawa sawa. Profesa, labda kwa maneno machache kwa kumalizia, unataka ukumbuke kwa jambo gani katika sekta hii ya madini ukiwa kama kamishna, mwenyekiti wa tume ya madini, unataka ukumbuke kwa jambo gani?
Mimi niseme tu kwamba moja ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na kuniamini. Kwa sababu sekta ya madini kwa kweli kama mnavyojua kweli ni sio rahisi sana.
Sio rahisi ndio.
Lakini aliniamini akaniteua kuwa mwenyekiti
wa tume
wa kwanza. Mimi nataka nikumbuke kwamba tumetengeneza miundombinu ya taasisi hiyo, hiyo tume hiyo, na tumeweza kufanya kazi kwa tukafikisha pale ambapo tulitazamia kufika. Na kama mwenzangu alivyosema ni kweli, tulivyoingia tu tumeweza kusimamia ukusanyaji wa maduhuli mpaka bilioni 360.
Ndiyo.
350 na ngapi. Lakini mwaka huu tumepewa lengo la bilioni 470. Mimi nataka nikumbuke kwamba tuendelee kuongeza mapato ya serikali mpaka tufike mahala ambapo tunasema yes, sasa hivi tunafurahi.
Watanzania wananufaika na rasilimali zao. Nakushukuru sana Profesa, kila la heri. Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Asante.
Asante, kila la heri. Asante. Nakushukuru na mtazamaji, nipumzike kidogo na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea mubashara matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam.
Niweke na mimi.